Siku 15 kabla ya uchaguzi mkuu mwezi ujao, wagombea kote nchini wamo mbioni kutafuta ushindi. Ndivyo hali ilivyo hapa Kolowa, eneo bunge la Tiaty. Wazee katika jamii ya Pokot waliandaa tambiko kwa wagombea hawa wanane. Fahali wawili wanachinjwa kwa njia ya kipekee bila kutolewa ngozi. Kisha wanazingirwa huku nyimbo za kitamaduni zikiimbwa. Viongozi nao wanaketi sakafuni.
Hii ni wakati baada ya mwaka 5. Hapa ni sehemu inaitwa Cheptaran. Cheptaran ni sehemu ambaye kila mwaka baada ya mwaka 5, kila mtu ambaye anahitaji uongozi katika area hii ya Pokot tunakuja hapa Cheptaran. Na hapa Cheptaran ni sehemu tunakuja kuomba Mungu, ni sehemu tunakuja kutana na wazee, ni sehemu tunakuja kutana na wamama na vijana.
Kama ishara ya kuwapa baraka, wagombea hawa hupewa majani haya kisha baadaye wanaizunguka mizoga ya fahali hao waliochinjwa.
Hii siku ya leo ni siku kubwa sana kwa sababu mheshimiwa na viongozi wamekusanyika hapa ili kubarikiwa na wazee. Hapa tumeua ng'ombe mbili na ni sherehe kubwa sana na ni ya wazee.
Baada ya shughuli hii kukamilika, nyimbo za kitamaduni zinatawala hewani hapa. Viongozi hawa wakimiminiwa sifa na kutakiwa ushindi katika uchaguzi mkuu ujao.
Alikuja sheria hapa kuombea Mungu ile watu nataka kupata kura kama ile mwaka ile ngine mwaka 5 imeenda, hiyo mtu nataka kurudi tena, nataka kuomba kwa sababu akakuwa ng'ombe hapa, alafu tagombea kitu mbichi kama hii.
Eneo bunge la Tiaty lina wagombea watatu kwenye kiti cha ubunge, huku kinyang'anyiro kikitarajiwa kati ya mbunge wa sasa William Kamket wa chama cha KANU na mbunge wa kwanza Asman Kamama wa chama cha CUP. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo.